Haya yote yaliyojiri siku za hivi karibuni nchini mwangu, na maanisha ndani ya Mama Tanzania, ndiyo yamenifanya kuchukua jukumu la kukuandikia barua hii ya wazi Mama Tanzania. Sababu zinazotajwa na kaka na dada zetu uliowapa dhamana ya kutuangalia ili na sisi ndugu zao tuweze kufurahia keki ya taifa letu. Wenzetu ni kama wanatuacha njia ya panda hivi. Inawezekana pengine wenzetu wamesahau tafsiri ya shughuli zetu tunazofanya. Wacha nikukumbushe tu maana halisi ya sisi ndugu zao machinga.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Andrew, ni machinga Kariakoo. Machinga imetumika kama ni base ya kuwahifadhi watu ambao wanakuwa hata wako be fired kwenye mazingira ya kazi na kadhalika. Tunao baadhi ya watu waliofukuzwa kazi wanakuja pale. Kwa hiyo unaangalia kwamba hii sekta ya hao watu inatakiwa iangaliwe kwa jicho la tatu, kwa sababu kwanza inazuia wahalifu wengi sana mtaani. Pili, ni watu ambao wanaweza kupata taarifa kwa haraka sana. Kama kunatokea kuna uharibifu fulani, unaweza ukatokea wakatoa taarifa polisi. Ulinzi shirikishi hawana mafunzo ya kutosha ya kijeshi, hawajui sheria, hawajui nini. Alafu wenyewe wametengeneza negative attitude kwa wamachinga na watu wadogo. Wanajihisi kama wenyewe sio sehemu hiyo, wakati wana watoto ambao wenyewe wanafanya biashara hizo. Asilimia kubwa ya viongozi ambao wako top kwenye umachinga, elimu zao kidogo ni ndogo, niseme ni ndogo, yani niseme hazikidhi mahitaji ya kiuongozi, ya kwanza. Ya pili, hawa watu hawajasoma hata sheria zenyewe. Haya, tuachie sheria basi, hawajasoma hata taratibu mbalimbali za kiuongozi, namna ya kuongoza watu. Ila wenyewe wamekuja na attitude ile ambayo walikuwa nayo zamani, kwamba kwa kuwa wenyewe walikuwa ni wamachinga, walikuwa wanateswa sana, basi wanajua kwamba ukishakuwa kiongozi kwenye umachinga basi ni kutesa wenzako. Na ndio maana mara nyingi utakuta kwamba viongozi wetu wengi wanakuwa upande sana wa serikali pale wanapoletewa matamko magumu, wanakuwa upande wa serikali mpaka pale wanapoona kwamba hii hali inaweza kuja kutuharibia kwenye viti vyetu, ndio wanakuwa upande wetu. Kwa hiyo wanakuwa upande wetu sisi kisiasa, lakini kiutekelezaji wanakuwa upande wa kutuharibia zaidi.
Sisi kama wanao Mama Tanzania tunafurahi pia kuona usafi na umaridadi wa nchi yetu kama inavyoonekana kwenye eneo hili la Shekilango ambalo hapo awali ilikuwa limejaa baadhi ya ndugu zetu waliokuwa wakijipatia kipato. Lakini swali linalotusumbua Mama Tanzania sisi pamoja na wenzetu wa maeneo mengine mengi nchini Tanzania ni namna gani tunavyoweza kukabiliana na changamoto za kukidhi mahitaji yetu ya kila siku, sisi pamoja na familia zilizo nyuma yetu.
Mimi ni machinga muda mrefu sana, toka 2009 niko Kariakoo, mtaa wa Mkunguni na Jangwani. Kiukweli tuna wakati mgumu sana wafanyabiashara sisi. Tunaambiwa kwamba hatuhitajiki tena kuwepo maeneo yale ya biashara, kwani tunachafua mji. Kwa hiyo sisi hatuelewi, maana tunawazibia wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo sisi tuko mbele, nyuma kuna duka, tunaambiwa mwenye duka tunamzuia asifanye biashara zake. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuondolewe kabisa. Sasa tunauliza tunapelekwa wapi? Ukiuliza tunapelekwa wapi, unafokewa, ikikaa vibaya saa nyingine unapigwa kabisa. Yani kikweli inasikitisha, tuna familia. Inasikitisha, watoto wanatakiwa kwenda shule. Kwa sababu sisi ni wapiga kura pia. Kama hawatutambui kwa biashara zetu, basi na sisi, yani wao hawatutambui sisi kwa biashara zetu, basi na sisi wasitutambue kipindi cha kampeni, sisi na sisi pia hatutaki kipindi cha kampeni jamani, inauma. Ina maana Tanzania mwenye biashara ndogo ndogo Tanzania anaitwa ni mchafu.
Licha ya sintofahamu kubwa iliyotukumba siku za hivi karibuni, tunachowaza sisi kama wanao Mama Tanzania ni busara jambo hili likatazama upya ili tuweze kupiga hatua kwa pamoja kama Watanzania.
Kwa majina naitwa Abdalla Salum Mohamed. Binafsi mimi ni machinga ambaye ni shughuli zangu za kibiashara niko maeneo haya ya Mbezi Mwisho. Sisi ambao wafanyabiashara tuliopo hapa, naamini kama utatutengenezea utaratibu mzuri, zile pesa ambazo wanazozipata kwenye parking, basi na sisi kwa sababu tuko tayari kujitolea kwa kuchangia chochote kile ili kusudi kuiona serikali yetu inafaidika na sisi kupitia biashara hizi ndogo ndogo tunazozifanya. Ni lazima na sisi tuwe mstari wa mbele kuichangia serikali yetu kwa njia moja ama nyingine. Kuichangia serikali lazima, si lazima mpaka sisi tuchukue 200 200 zetu hizi tuzipeleke labda kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Hapana, tutengeneze utaratibu ambao utakokuwa na viongozi ambao hawana nia mbaya na kile ambacho serikali wamekiamua, pamoja na hawa wamachinga washirikishwe.
Catherine John Bundara ni mfanyabiashara wa Kivukoni, pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Kwenye zoezi la kuwapanga machinga kwa upande wetu sisi Kivukoni au kwa machinga wote Tanzania, limetuathiri kwa namna kubwa zaidi, kwa sababu ushirikishwaji ulikuwa ni mdogo, pia muda wake ni mdogo sana ambao tulipewa kwa ajili ya kujipanga.
Na zaidi maeneo ambayo yaliainishwa kwa ajili ya wamachinga hayakuwa rafiki kabisa na biashara ambazo zinafanyika, kwa sababu kila mmoja alikuwa na aina yake ya biashara. Kulikuwa na wafanyabiashara wa vifaa vya simu na simu na uwakala, pia kulikuwa na wafanyabiashara wanaouza vitu chini, nyanya na kadhalika. Sasa unapozungumzia kunipeleka Karume kwenye ghorofa ya 3 ya 4 kwa biashara yangu ya nyanya, maana yake ni sawa na kwamba umeenda kuniua hiyo sehemu. Mimi nafanya biashara Kivukoni, unaponiambia niende Karume, maana yake wateja wangu wa Kivukoni ndio tayari nimeshafanya nini? Nimeshawakosa na sitowapata tena.
Naitwa Isaya Joseph, ni mfanyabiashara wa Kariakoo, mtaa wa Mchikichi, Msimbazi. Serikali ilitazame hili swala kwa sababu wakiendelea kuliacha itakuja kuzaa maafa makubwa zaidi ya hayo yaliyotokea hapo. Kwa hiyo serikali ijitafakari tu yenyewe kwenye haya masuala ya matajiri ambao wanaamua kutumia nguvu zao za kipesa kuwanyanyasa wanyonge. Kwa hiyo hili jambo cha kufanya, serikali wao ndio wanajua nini wafanye, wajitafakari yani.
Naitwa Faria Shomari, natokea Manzese. Kutokana na haya yanayoendelea sasa kuhusiana na masuala ya wamachinga kuvunjiwa kila siku, nilikuwa namshauri Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki ambacho wamesema kwamba wamachinga wapangwe, nilikuwa nafikiria kwamba kwa kipindi hiki wangeachwa kwanza waendelee na shughuli zao, kama kupangwa wapangwe eneo lile lile walipo na wanapangika, kwa sababu hata kama ukisema kwamba kwa mfano eneo kama Kariakoo au Manzese wamachinga wamekaa holela, wamekaa lakini wapo wameenea.
Nina mengi mengi ya kukusimulia Mama Tanzania, lakini kwa leo wacha niishie hapa na kuomba tuwasiliane pindi upatapo barua hii Mama Tanzania. Ni mimi mwanao Machinga wa Tanzania.